Faida ambayo wataipata ni pale tu ambapo Ateba atafanya vizuri, wataanza kupata sifa kwanza kwamba alikuwa na maono mazuri sana, na watasifiwa sana kwa sababu wataonekana kama walikuwa na wana jicho la ziada. Lakini kama Ateba hatafanya vizuri, kwa maana gani? Inawezekana akafika level ile ile ambayo alikuwepo Fred. Yaani kuna watu wengine wanasema bora hata Fredi. Hapo ndo hasara ataanza kuipata. Hasara kubwa ya vilabu vikubwa hivi ni mashabiki, wataanza kumshambulia mmoja baada ya mwingine. Kuachana na mshambuliaji ambaye ni kinara, sawa, eh? Kwa magoli kwa mtika msimu uliopita wanaachana naye, na utakumbuka mpaka sasa yanajirudia yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa. Mashabiki wa Simba, wanachama walikuwa wanalalamika sana kuhusiana na Baleke aliondolewa wakati yeye ndo alikuwa na magoli 8 akaondolewa, alafu wanakuja kumuondoa tena Fredi Funga Funga. Hapo sasa unaanza kujiuliza kwamba mimi kuna watu nimemwambia viongozi wa Simba kama baadaye yale ambayo msimu uliopita waliokuwa wanakutana nayo ya kutupiwa maneno makali, hili linaweza likarudi tena la Fredi, kwa sababu kulikuwa kuna umuhimu wote wa kumwacha Fredi wakati kuna mtu anaitwa Ayoub Lakred. Ayoub Lakred, ukiangalia Simba sasa hivi wana magolikipa watano.
Karibu, hii ni Like Media, tupo na Bwana Lugano Israel kwa taarifa kutoka kwa msemaji wa Simba Ahmed Ali. Ameeleza kwamba Simba wameachana na Fredi au Fredi ameuzwa kuelekea USM Alger. Taarifa hizi kama wana Simba hawajapata, hizi ndio taarifa rasmi kwamba Fredi Fungafunga hayupo, ameenda USM Alger. Na nani kaachwa? Kaachwa golikipa wa Simba Ayubu Lakred. Na taarifa za Simba zinasema kwamba namba ya washambuliaji Simba ni chache. Bwana Fredi kaondoka, wamezidi kupunguza namba, zimezidi kuwa chache. Vipi hizi taarifa Lugano Israel Klaka kwa wanasimba, kwa faida ya wanasimba wanaesikiliza Like Media hivi sasa, taarifa zimekaaje?
Ya, kama ulivyoweza kusema Michael Fredi Funga Funga ni kweli ameenda kuuzwa kwa taarifa kutoka ndani ya Simba kupitia msemaji wake kwa maana Ahmed Ally kwamba ameuzwa. Ingawa Ahmed Ally hakutaka kusema ni wapi Simba amemuuza, akasema kwamba timu iliyouziwa ndio ina wajibu wa kuzungumza kwamba tumemnunua mchezaji huyu, kwa kutaja jina kama ni USMA au ni wapi, lakini taarifa za uhakika ni kwamba kaenda Usma. Na kumbuka Usma kwa maana ya USM Alger, maana yake huko ndiko ambako alitokea Leonel Ateba. Na ukiangalia sasa ni kama wamebadilishana, unaweza kusema kama amebadilishana. Simba amemnunua Ateba na Usma nao wamemchukua Fredi. Nani ambaye kapiga mshindo? Nani ambaye kanufaika zaidi? Hapo naanza kwenda kuleta hoja sasa za msingi kwamba atakaenda kunufaika zaidi ni Usma, kwa sababu Usma wenyewe wanajua kwamba mchezaji kwanza kutoka Zambia Fredi alikuwa mfungaji bora, kwa maana yake wanaanza kuona kwamba huyu ana kitu. Kaenda Simba kakaa miezi 6 tu ana magoli 5 na moja, kwa maana 5 ya ligi, 6 na lingine. Yes. Kwa ukiangalia ni mchezaji gani ambaye mwenye manufaa, utamwangalia Fredi kwa jicho lingine, sawa. Lakini unapomzungumzia Ateba, yeye ana goli 1 katika michezo 12 na wamemuuza kuelekea Simba. Kitu ambacho kinaweza kukushtua ni kwamba Simba kuachana na mshambuliaji ambaye ni kinara, sawa, kwa magoli kwa mtika msimu uliopita wanaachana naye, na utakumbuka mpaka sasa yanajirudia yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa. Mashabiki wa Simba, wanachama walikuwa wanalalamika sana kuhusiana na Baleke aliondolewa wakati yeye ndo alikuwa na magoli 8 akaondolewa, alafu wanakuja kumuondoa tena Fredi Funga Funga. Hapo sasa unaanza kujiuliza kwamba Simba wanajaribu kutengeneza kitu gani? Kuna sehemu mimi kuna watu nimemwambia viongozi wa Simba kama baadaye yale ambayo msimu uliopita waliokuwa wanakutana nayo ya kutupiwa maneno makali, hili linaweza likarudi tena la Fredi, kwa sababu kulikuwa kuna umuhimu wote wa kumwacha Fredi wakati kuna mtu anaitwa Ayoub Lakred. Ayoub Lakred, ukiangalia Simba sasa hivi wana magolikipa watano, sawa, eh? Hapo namzungumzia Manula amerudi kwenye kikosi, Musa Kamara ambaye ameongezewa wa pili huyo, watatu Ali Salim yuko pale, wa nne Hussein Abel naye yuko pale, umeelewa? Wangapi hao? Na nikupe siri, Lakred anabakizwa, itakiwa aondolewe Lakred, lakini mkataba wake Simba anatakiwa watoe hela nyingi sana kwa ajili ya kufanya nini? Kuvunja mkataba. Nakumbuka Lakred mwisho wa msimu alikuwa amemaliza mkataba, Simba akamuongezea. Sasa anataka kuvunja tena, itakiwa walipe hela nyingine zaidi, umeelewa? Lakini ndio hapo imefikia hatua Simba wanaona bora mbakize nani? Ayubu Lakred, wamuondoe Fredi. Sasa Fredi, Simba kumuondoa Fredi, mimi napaga watu mfano mdogo sana, yaani mtu ambaye anaweza akauelewa ni mfano mdogo sana. Mudi, wewe una ndege wako mkononi mmoja, alafu kuna ndege wengine wako kwenye mti wako tisa. Utamchukua yupi ndege mwenye thamani? Yule ambaye uko naye. Sasa Fredi ni ndege, mfano wa ndege ambaye amesha prove kwa upande wa Simba kwamba anaweza akafunga magoli kwa miezi 6 zaidi ya 5 kwenye timu. Lakini yule anawaambia Simba taarifa zake kutokana na rekodi ambazo zipo, anaweza kufunga goli moja sawa kwenye timu ndani ya msimu. Nani mwenye faida? Utaanza kuona kwamba Fredi ndo mwenye faida ya kubakia Simba. Utakuwa unakumbuka pia hata Baleke. Baleke alitokea hayo ya Baleke. Walimuondoa Baleke ambaye alikuwa ana magoli mengi ndani ya Simba. Sasa Simba wanaenda kumleta mtu ambaye hawana uhakika naye ataenda kuwasaidia vipi. Je, ataingia kwenye mfumo wa ligi? Na kumbuka Simba wanaingia kwenye mashindano ya kimataifa, si ndio? Fredi alishacheza msimu uliopita mashindano, alionyesha vitu. Yule ambaye anaenda kucheza Usma penyewe ameenda Usma pale, hajapata mashindano yale kwa sababu Usma hakuwemo kwenye mbio hizo. Kwa hiyo ataingia, anaweza kaingia na pressure, hajui chochote cha kwenda kufanya ndani ya uwanja. Simba itawagharimu, na mwisho wa siku Simba watakuja na visingizio vingine. Viongozi watakuja kukutana na maneno makali ya mashabiki, yataonekana mashabiki kama anawakosea, lakini hili ambao wamelifanya kwa Fredi, sawa, kumwachia Fredi aondoke aende Usma, yani kama staili ya kubadilishana. Viongozi wamefanya mistake ambayo sio ndogo, ni kubwa sana, yani ni kubwa, ni kubwa sana, kwa sababu kama nilivyokuambia mfano, Fredi ni thamani ambayo inaonekana, sawa, ni vitu vidogo kuongezeka. Nakumbuka alikuwepo Yobe, sawa, pa Omar Yobe, Yobe yule pale, sawa, wamemuondoa, kila mmoja ridhika kwamba anatakiwa kuondoka, lakini wengi walikuwa wanasema Fredi lazima abaki, ana uwezo wa kusaidia timu. Sasa wale ambao walikuwa wanasema ana uwezo wa kusaidia timu, Fredi abaki kwenye timu, je, wana uhakika gani kama Ateba atakuja kusaidia timu ambaye ana goli moja huko alikotokea? Kwa hiyo mimi nadhani Simba sasa hivi hasa kwa viongozi wanakoelekea, hiki walichokifanya baadaye wasije kwanza kulaumu watu wale ambao watakuwa wanatoa maneno makali. Maamuzi walioyatoa ni maamuzi ambayo baadaye atakuja kuyajutia, kwa sababu ukimwangalia Ayubu ndo kabisa alitakiwa kuondoka. Gharama ambazo Ayubu alitakiwa kuondoka, pengine hata wangeziongezea thamani hata kuleta striker, kwa sababu shida kubwa wangevunja mkataba kule, wangemleta striker wa maana zaidi, lakini huyu ambaye amemleta Ateba unaweza ukasema okay, sawa, anaweza akaklik.
Unadhani kuna faida zipi au kuna hasara zipi ambazo Simba itawagharimu au watanufaika, watapata faida gani kwa kumbakisha Ayoub Lakred na kumuondoa Fredi ambaye alikuwa anaonekana kama ni mshambuliaji kiongozi?
Ya faida ambayo wataipata ni pale tu ambapo Ateba atafanya vizuri, wataanza kupata sifa kwanza kwamba alikuwa na maono mazuri sana, na watasifiwa sana kwa sababu wataonekana kama walikuwa na wana jicho la ziada. Lakini kama Ateba hatafanya vizuri, kwa maana gani? Inawezekana akafika level ile ile ambayo alikuwepo Fredi. Umeelewa? Yaani kuna watu wengine wanasema bora hata Fredi. Hapo ndo hasara ataanza kuipata. Hasara kubwa ya vilabu vikubwa hivi ni mashabiki. Wataanza kumshambulia mmoja baada ya mwingine. Wataanza kumtafuta mchawi. Lakini wangembakiza Fredi. Fredi kila mmoja alikuwa amekubali kwamba moto ishaanza kuwaka, na kibaya sana ambacho kama wasiombee Simba kitokee, taarifa za Fredi huko Usma akianza kufanya vizuri kule, alafu huyu akaanza kulikoroga huku kwa maana ya Ateba, utaniambia hasara atakayoipata Hiki ambacho kimetokea msimu uliopita mpaka mashabiki kutaka kuandamana, sijui kuteka mikutano, si kufanya nini, kitakueleza kama mara mbili kabisa, mara mbili yake, kwa sababu mashabiki walirudi nyuma. Mudi, kurudi nyuma kwa mashabiki, walikuwa na matumaini kwamba kuna vitu vitaenda kubadilika, lakini mashabiki wakija kuona afadhali ya msimu uliopita kuliko msimu huu watapata shida. Angalia mfano mechi ya kwanza cheza na Tabora, sawa, timu imeshinda lakini haikuwa bora. Unajua watu wengi wanaweza wakaingia kwenye mfumo wa kwa sababu Simba ameshinda, lakini Simba haikuwa bora. Ukiangalia hata safu ya backline ya Simba haikupata kashikashi, wale jamaa waliamua kukaa nyuma. Maana yake ni nini? Simba itakiwa kuwepo na washambuliaji ambao wanaweza kafungua ile mitego. Umenisoma? Sasa angalia mfano Steven Mukwala alishindwa kutegua mitego. Haya, kina Mtale naye alishindwa kufungua ile mitego ya Tabora. Tabora ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa wiki sana. Simba walitakiwa waonyeshe uwezo mkubwa, pengine hata kuwafunga goli nyingi sana. Wakikutana na timu ambayo imejiimarisha itakuwaje? Mfano kama Singida, Black Stars, Simba atakuwa katika hali gani? Tanzania Prison, zile ambazo zina kasi, zile ambazo ziko na muda mrefu zina muunganiko, watakuwaje? Labda Kagera Sukari. Kwa hiyo ukiangalia Simba kama Simba unaanza kuiona kwamba baadaye viongozi wanaanza kupata shida ya kulaumiwa kwa maamuzi haya, hasa kumuondoa Fredi. Mimi kumuondoa Fredi mimi ni kitu ambacho sijakubaliana nacho kabisa. Yaani wamefanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi. Wangemuondoa Ayoubu Lakred, ni golikipa mzuri, hata mashabiki wangesema kweli yule alikuwa amejeruhi, alistahili kuondoka. Hebu mfano amekuja Ateba, labda amewaka vizuri, si ndio? Haya, akapata majeruhi. Kuna nani, Steven Mukwala ambaye mpaka dakika hii hajaonyesha chochote. Manake Simba kwenye sefu ya ushambuliaji itakuwa ya hovyo. Mashaka alishaanza kufunga, sawa, lakini bado huwezi kutegemea kwa 100% kwamba basi itakuwa na mwendelezo huo. Bado ni kuendelea kuwaombea kwamba wafanye vizuri, lakini Fredi hata kama alikuwa aaminiki na mwalimu, unajua kuna wakati viongozi wanatakiwa kuwakingia vifua wachezaji. Kumbuka hata ila nani la Baleke ni kocha ambaye alimuondoa Benchika, ndo alimuondoa, akaambia viongozi, huyu simtaki, nataka aondoke. Kwa hiyo hata sometime hata viongozi wakiwa na kila ambacho nakiamini wanaweza akasema hebu mwache, kwa sababu huyu kocha anawezekana akaondoka, mchezaji akaja kukusaidia baadaye, si ndio? Lakini wameamua kuondoka, sawa, wameheshimu maamuzi ya kocha, lakini maamuzi ambayo wameenda kuyakubali ni maamuzi magumu sana ambayo baadaye atakuja kuwahukumu.
Hakuna taarifa zozote labda za kibiashara, labda Simba wakavutiwa na ofa, labda walipata ofa kutoka Yusma. Hakuna taarifa zozote za kibiashara au haikuwekwa wazi kwamba Fredi kauzwa na gharama yake ya mauzo ni kiasi gani, labda iliwashawishi Simba kumuuza Fredi?
Hapana, huwezi kusema wale walishawishika, ila baada sasa ya Ateba kuhitajika na Simba, wao wakaona replacement watapata wapi, wakamchungulia Fredi ambaye hakuwa Simba hawakutangaza popote kama anaweza kamuuza, umeelewa? Ilikuwa ni tetesi kwa sababu alivyoongezeka golikipa kwa maana ya Musa Kamara, itabidi mchezaji mmoja apungue kutokana na kanuni zetu za ligi, inatakiwa wachezaji 12. Wachezaji 12 tayari walikuwa wameshazidi. Sasa pale ilikuwa ni nani aondoke? Kuna wachezaji ambao wameingia ambao ni wengi kuliko walioko ndani. Sasa kwanza kubeti ni nani ambaye kwa quality ambayo anaweza kamuondoka. Sema Fondo, hapana, Fondo haiwezekani. Kuna watu wengine kwa wanasema angeweza kuondoka Ngoma, sawa, lakini Ngoma hakuondoka, wakamwacha. Kuna wengine wakawa wanasema kuhusiana na Fredi, kila mmoja kwa anazungumza kwamba nani anaweza akatoka, mwingine akasema Ayubu, lakini kete kubwa zikaangukia sana kwa Ayubu kwa sababu yeye alikuwa majeruhi, sawa, na ndio ilikuwa na sababu ya msingi. Na ukiangalia pia Ayubu kuna magolikipa wanne wengine, yeye watano, itakiwa yeye aondoke, kwa maana yake striker mwingine ambaye atakuja aongezee nguvu kwenye striking force. Ukiangalia upande wa Yanga kuna mastrika wangapi? Wako zaidi ya wanne. Kuna Mzize pale, kuna Musonda pale, mshambuliaji yule. Kuna Dube, kuna Baleke, sawa? Wote wako pale wanasubiria tu kwenda kutikisa nyavu. Hata Simba walitakiwa wawe na upana wa kikosi ambacho akitoka huyu, akiumia huyu, huyu anaingia. Yaani wanashindana kwenye sehemu ya ushambuliaji. Lakini wamemuondoa yule, maana yake una mastrika wangapi? Sawa, kuna kina Valentino Mashaka, Kibu naye ni striker pia, lakini wanamtumia siku hizi pembeni. Kuna Steven Mukwala, kuna Ateba ambaye huwa anatumika kama namba 10, lakini shida ni kwamba kumuondoa ilikuwa sio shida. Huyu ni mchezaji ambaye aliprove kama ana uwezo wa kutundika magoli mengi zaidi, lakini huyu anayekuja ana goli moja kwenye ligi. Hivi unaona kuna utofauti wa yule ambaye amekuprove kwamba naweza nikafanya hiki na yule ambaye atakuja sasa kwa sababu pia kuna kitu kinaitwa mazingira. Wachezaji anaweza kama mchezaji mzuri akakutana na mazingira ambayo yanashindwa kuendana naye. Umeelewa? Pressure mashabiki, matarajio makubwa, na kikubwa ambacho Ateba atakutana nacho ambacho kitaenda kumpa mzigo mkubwa. Amekuja dakika za mwisho ambapo timu nzima iko mgongoni mwake. Kila mmoja anamwangalia Ateba. Bahati labda hiyo ya upande wake, kama ambavyo aliingia Baleke. Baleke anaingia siku hiyo kwenye timu, anaenda kufunga wakati anacheza na Dodoma Jiji kwenye ligi. Labda bahati iingie kwake, akapate nafasi hiyo hiyo afunge, itamuongezea kujiamini kwamba sasa nimeingia kwenye timu. Lakini mechi ya kwanza mfano amekosa, hajafunga goli. Mechi ya pili hajafunga, mechi ya tatu hajafunga, utaniambia. Yaani hapo hiyo pressure ambayo itakuwa juu yake na hataweza kufanya chochote. Inawezekana mfano nikukumbushe hata Ipe. Ipe alikuwa ni mchezaji huko alikotoka alifunga funga sana. Lakini alivyokuja huku matumaini, matarajio yalikuwa makubwa sana kwa Yanga. Ipe akajikuta anafanya makosa mpaka mpira unadunda hapa anapiga shuti kule. Yaani mguu uko juu mpira uko huku. Kwa sababu walimpa mzigo mzito. Inawezekana alikuwa mchezaji mzuri sana. Ndio hiki ambacho ataenda kukutana nacho Ateba. Tutakutana mwisho wa siku, tutakuja kuambiana kwamba jamani tuliyazungumza haya ndio ambayo yanagharimu hawa nini viongozi.
Dirisha limefungwa, ligi imeanza. Simba nini kifanyike? Kama hilo ni tatizo, nini kifanyike? Kifanyike kwa viongozi wa Simba, benchi la ufundi, nini wafanye kuitoa Simba pale ilipo, kuipeleka juu zaidi katika nafasi zake?
Ya, nikianza kwa uongozi, uongozi waondoke kumpa pressure mwalimu ya kwamba nataka ubingwa. Hasa wamwambie tu nataka ututengenezee timu bora. Unajua Simba sasa hivi inatakiwa itengenezwe timu bora. Wakimpa pressure mwalimu kwanza mpaka sasa hivi hana first 11 kocha wa Simba. Inamsumbua. Na first 11 sometime ni makusudi ya mwalimu, anaweza kaamua kuitengeneza. Anaweza akaitengeneza kutoka kwenye mazoezi, akaamini huyu mchezaji yuko sawa sawa, akaingia kwenye uwanja asimuonyeshe kwamba hii ni first 11, si ndio? Akamtoa, akaingiza first mwingine. Yaani ikawa, lakini yote mwalimu anaweza akafanikiwa kutengeneza first 11 akisimama kwenye kujiamini kwake kwamba mimi nataka tutengeneze first 11. Kwa hiyo inawezekana mchezaji anaweza akakosea, bado akataka ndani ya uwanja aendelee kujisaisha. Si unanielewa? Lakini ile pressure, mchezaji kakosea kidogo, hayakuwa mchezaji mzuri, kaa pembeni, sikupi tena nafasi, si nini tunataka hiki. Simba inatakiwa kujitengeneze, itengeneze combination ya pamoja. Na hicho kinatokana na mwalimu ambaye atakuwa na uvumilivu na kutaka kufocus hasa kuitengeneza timu iwe tishio. Simba inawezekana wameshinda mbele ya Tabora United goli 3-0. Inawezekana mechi ijayo ikawa ni ngumu zaidi, pengine Simba wakafungwa au katoka suluhu mfano. Inawezekana wakaanza kumpa pressure mwalimu atoke aondoke na vitu kama hivyo. Viongozi wapunguze pressure kwa mwalimu, wamwambie tunataka ututengenezee timu bora. Sasa mwalimu awe na majukumu ya kutengeneza timu bora. Sawa, timu kama Simba ni timu ambayo inatakiwa kugombea ubingwa, lakini matarajio yao hata mashabiki wao wasiwaaminishe sana kwamba kachukua ubingwa, na hii itawasaidia kitu kimoja. Kama hawa watawaaminisha kwamba mnaenda kuchukua ubingwa, hata wasipochukua hawa wataumia, watakuwa wamejiandaa kwamba wanataka kutengeneza timu bora. Tatizo ni kwamba viongozi wetu tunataka kwenda kuchukua ubingwa, ubingwa, ubingwa. Mwisho wa siku sasa ndo hayo ambayo yatatokea, wakiharibu mara mbili mara tatu, pressure inarudi kwa mwalimu. Kidogo mashabiki wakiambiwa hivyo wataanza kuamini kwamba timu imekosea sawa, lakini lengo letu ni kutengeneza timu. Watakuwa na sehemu ya kusimamia, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku kinachofanyika, mashabiki waanze kuivumilia timu na hata wachezaji wenyewe kwamba inawezekana akakosea mchezaji, lakini bado katika muda wa kutengeneza timu. Wakianza kupressurize, wewe hujafunga, wewe hujafunga. Tumeona kwa Steven Mukwala, inawezekana ni mchezaji mzuri, lakini jinsi ambavyo amepokelewa Steven Mukwala, kapokelewa kiasi ya kwamba hata mwenyewe imemwathiri. Kwa hiyo sasa wapunguze pressure kwa wachezaji wao, wawaambie tunataka mcheze, mcheze, tunataka timu iwe bora na nyinyi muwe bora. Ile pressure ile, kama utakuwa umecheza mpira utakuwa unafahamu. Yaani kama umecheza na ile nafasi za ushambuliaji, watu wanakuamini wewe unaenda kufanya. Sio kukukosea. Yaani ukirudi kwenye mechi nyingine utakosea zaidi kwa sababu unakuwa na pressure. Da, na hata leo nitakosea. Kwa utajikuta unafanya makosa ambayo sio utakuwa unatoka kwenye mchezo. Kwa hiyo mimi naamini Simba viongozi Wakimpa nafasi kocha ya kutengeneza timu, ana nafasi nzuri ya kuitengeneza.
Simba wametangaza usajili wa mabilioni ya pesa na nafasi yao ni title contender. Title contender ndo matarajio ya mashabiki wengi wa Simba. Unaiona wapi wewe Simba kutokana na hii kadhia iliyoipitia hivi sasa? Unaiona nafasi yake ni ipi? Je, itaendelea kuwa ya tatu au itakuwa ni title contender bado? Kutokana na namba za wachezaji, kiwango na nafasi unayoweka Simba, ni ipi nafasi yao?
Nafasi ya Simba siwezi kuondoa kwenye ushindani wa kugombea ubingwa. Lakini ukiingia katika uhalisia wenyewe wa kikosi cha Simba kinatakiwa kujitengeneza. Umeelewa? Sisemi kwamba Yanga hawezi kuteleza, Azam hawezi kuteleza, ambao ni washindani wa pale juu. Inawezekana Yanga akajikutana timu nyingine wakafungwa, Azam nao wakapoteza mechi au wakafanya vipi, Simba wakaclear wakajikuta wako katika sehemu salama, si ndio? Lakini ukiangalia uhalisia wa Simba ilivyo sasa hivi, kuipa nafasi ya moja kwa moja kwamba na kuchukua ubingwa hasa sio kuwatendea haki, kwa maana hata mashabiki hata wachezaji. Simba sasa hivi inatakiwa ianze kujitengeneza. Hata Yanga walivyopitia magumu walipeana nafasi ya kujitengeneza. Umeona? Lakini kichwani inawezekana ukawa na 50-50 kwamba tunagombea ubingwa, kama kuna nafasi ya ubingwa tukauchukue kwa sababu ni kitu ambacho tunakihitaji. Lakini kama kuna nafasi ngumu ya ubingwa tuitengeneze timu, kwa sababu wasipofanya hivyo Simba watakuwa wanaibomoa Simba kila siku. Sasa hizi huyu kama ni kocha wa saba ndani ya misimu mitatu tu, ni kocha kama wa saba au wa nane ataondolewa endapo kama hatafanya vizuri. Sasa shida unaweza ukasema ni kocha, kwa sababu kocha siku zote yupo kwa ajili ya kulaumiwa, lakini wote makocha hawa wanataka ni shida. Shida ni kwamba Simba inatakiwa kujitengeneza vizuri, iwe timu bora kama ambavyo Yanga walipitia katika njia hizo, baadaye akajitengeneza na kuwa timu bora. Hata hizi sajili zilizokosewa na Simba ni kwa sababu ya pressure. Kwa hiyo wakiendelea kujipa pressure, wakiendelea kukosea, wataendelea kusubiri muda mrefu, wakati huku Yanga wakifanya vizuri, na usikute nafasi ya Simba tayari kaanza kutolewa, Azam anaenda kujimarisha vizuri nafasi, unashangaa hata msimu unaofuata Azam akawa labda wa pili au akaenda kwenye ubingwa, alafu Simba akarudi kwenye nafasi ya tatu, kitu ambacho hakitakuwa sawa sawa. Lakini kama atakuwa ametengeneza timu msimu huu, inawezekana hata akiwa nafasi ya tatu, ila msimu unaokuja Simba itakuwa ni ya moto sana, kwa sababu wataenda kuangalia baadhi ya maeneo ya kuongeza watu sahihi. Kwa hata utumiaji wa gharama ambayo tumia inasemekana bilioni 7 ambayo imetumika kusajili, si ndio? Ukiangalia thamani ya Simba kwamba ni bilioni 7 kweli imetumika pale, unaweza ukarudi nyuma ukasema hiyo bilioni 7 amemnunua nani, si ndio? Lakini kwa sababu amenunua wachezaji wengi na magharama yamekuwa mengi, lakini msimu ujao anaweza akatumia kidogo, kwa sababu atakuwa anajaza sehemu chache ambazo tayari wachezaji watakuwa wameshakaa vizuri. Kwa hiyo mimi naamini nafasi ya Simba msimu ujao ni ngumu, ni ngumu sana kwamba anaenda kuchukua ubingwa. Akili za wana Simba sasa hivi iwe ni kwa sababu ya kutengeneza timu.
Okay, tulikuwa na Lugano Israel. Hii ni Like Media, tulikuwa na mchambuzi wetu Lugano Israel Kilaka. Asante sana.
Bwana, asante.